Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu saa 24 popote ulipo Tanzania. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta kombe la 28 msimu huu. Unafahamu Yanga wapo juu ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na jumla ya alama 51 kabla ya mchezo huu, mchezo wa leo ambao umeweza kuwakutanisha Yanga dhidi ya Namungo. Unafahamu mchezo huu ndio ulikuwa unatafsiriwa kwamba Yanga basi ndio safari yake inaelekea mwishoni kwa sababu ya kile ambacho kilichokuwa kiweza kutizamiwa kwamba Yanga anakwenda kupoteza mchezo huu mbele ya Namungo kwa sababu ya ubora ambao iko nao Namungo, pamoja na kile ambacho kinadaiwa kwamba ni namna ambavyo Namungo wamekuwa wakiwa na historia na Yanga, jinsi ambavyo wamekuwa wakiweza kukutana kwamba Yanga amekuwa akiweza kukamiwa na Namungo, na mara hii umeweza kushuhudia mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kwa raundi nyingine, Yanga akiondoka na alama tatu pale kwa Mkapa, ukiweza kushuhudia mabao mawili safi kabisa kwa moja. Hapo nazungumzia bao la Fiston Mayele dakika za mwanzoni kabisa, ukiweza kushuhudia bao la kuweza kutamatisha ama kufunga hesabu, bao la Fei Toto likiweza kukamilisha idadi ya mabao 2-1, mchezo kutamatika mabao 2-1. Sasa unafahamu kuhusiana na Bwana Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Yanga, semaji la dunia Dela Boss ameweza kufunguka na kuweza kutupa dongo upande wa pili. Hapa nazungumzia upande wa wekundu wa Msimbazi kuhusiana na ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Unaona bana, anasema kwamba walituwekea vizingiti na nukuu, anasema kwamba walituwekea vizingiti wakisema kwamba KMC ndio itakuwa mwisho wetu. KMC tukampiga bao 2 akaweza kutulia. Tukaambiwa kwamba mwisho wetu utakuwa ni dhidi ya Geita kwenye kombe la shirikisho, lakini tukaweza kumfumua. Sasa hivi wakatuwekea Namungo, Namungo ndio mmeweza kushuhudia kile ambacho tulichoenda kukifanya. Niliwaambia hii timu ya Namungo imetumwa na Makolo kuja kusimamisha mwendo wetu ili waweze kutopoteza katika dira ya ubingwa. Ukweli ni kwamba Yanga msimu huu hakuna kuweza kuzuia. Kama Yanga ikiweza kukosa ubingwa, basi mimi niko tayari kuweza kuacha hii kazi kwa sababu hakuna nitakachokuwa ninachoweza kujivunia. Lakini ukweli ni kwamba Makolo wanajitahidi sana kuhakikisha ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara unakuwa wa kwao, lakini kikubwa ni zaidi ni kwamba tumeweza kufanikisha kuweza kuondoka na alama tatu. Tunamtaka yeye sasa huko shirikisho, yeye acha ng'are, lakini huku kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu hana chake. Mwambieni kwamba hana chake, ajipange vilivyo. Tunakuja kuweza kumfumua pale kwa Mkapa, ajiandae tarehe 30 asije akakimbia kama alivyoweza kutukimbia kipindi kile. Unaona bana, Haji Manara ana mbwembwe kweli kweli. Dakika 90 za mchezo kati ya Yanga na Namungo umeweza kutamatika ukishuhudia mabao 2-1. Weka maoni yako hapo chini kwenye alama comment. Pia unafahamu kwamba Yanga kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara alama 54, jumla ya alama zimefika 13 ambazo anaachwa wekundu wa Msimbazi.